Dhati kabisa kabisa, baada ya kutembelea mradi huu, yani nimejisikia faraja sana kuwa Mtanzania, si kwa sababu ni mradi mkubwa na imekuwa vizuri kuja kuona kabla maji hajajaa hapa, ili uweze kuona kazi kubwa inayofanyika, kwa sababu hii kitu ni kama ukiona huwezi ukaelewa, lakini ni mradi mkubwa sana sana. Kwa hiyo mimi naomba nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu kwanza ya tano kwa uamuzi wake ule wa kijasiri wa kuamua kuingia katika kujenga mradi huu mkubwa. Lakini pili, tumshukuru sana na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais awamu ya sita, kwa kulibeba hili kwa nguvu zake zote ili kuhakikisha kwamba ndoto iliyokuwa imeanza miaka mingi inakamilika. Kwa hili lazima tukiri wote kwamba kwa kweli tumefarijika sana. Lakini kipekee nataka nishukuru Wizara ya Nishati kwa usimamizi mzuri wa mradi huu mkubwa. Sasa wameshafikia karibu asilimia 54, na kiasi kilichobaki mpaka mwaka kesho mwezi wa sita tutakuwa tumekamilisha na mradi huu ukakabidhiwa serikalini. Kwa mimi nachoweza kuwaomba kwanza Watanzania ni kujaribu kwa nguvu zetu zote au kujitahidi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba mradi huu tunautumia vizuri, kwa sababu tutakuwa na fursa nyingi sana. Na moja, kama alivyosema viongozi waliotangulia, ni ndoto ya muda mrefu ya namna ya kutumia maji yatakayokuwa yanatiririka baada ya kuwa tumezalisha umeme kwenda kwenye bahari. Sasa kama tutakuwa tumefaulu kudhibiti mafuriko yale, naamini kabisa tija kwenye kilimo itaongezeka. Lakini RUBADA kazi yake moja kubwa alikuwa amepewa ni kusimamia matumizi bora ya eneo ambalo liko kwenye eneo hili la Rufiji, na lengo ilikuwa hasa kuzalisha miwa ili tupate sukari ya kutosha. Kwa mimi naamini kwa utaratibu huu tunaweza kabisa tukafikia ndoto hiyo bila tatizo kubwa. Lakini nitaomba sana, sababu jambo hili ni kubwa, RUBADA ndiyo, lakini tujaribu vile vile kupitia wizara hii tuzungumze na kilimo na wengine wanaohusika, uwezekano wa kutumia chombo kio nakiita SAGCOT, ambayo ndio kilikuwa kimepewa jukumu la kusimamia kilimo au uendelezaji wa kilimo kwenye ukanda. Lakini baadaye tukaanzisha vitu walikuwa na viita vituo ambavyo si lazima viwe moja kwa moja chini ya korido ile, wakavita ni maalum. Mimi naamini ukanda huu unapaswa kuwa vile vile ni ukanda maalum ili tusimamie vizuri kilimo ambacho ndio msingi na suluhu kwa kweli ya umaskini wetu kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya waziri huko hapa, basi muone, maana SAGCOT wamepewa kazi moja nzuri sana, nzuri sana. Kwa hiyo tuone namna ya kushirikiana nao, wahame waone na eneo hili kwamba ni muhimu kama yalivyo maeneo mengine. Lakini kitu kingine ambacho ni maoni yangu tu na ushauri wangu, bahati nzuri ni tulipokuwa tunatembea humu tunabadilishana mawazo, kukamilika kwa mradi inawezekana kukazaa changamoto mbalimbali. Okay. Na kama alivyokuwa nasema waliotangulia, ni kuangalia hasa vyanzo vyetu vya maji yanayoingia kwenye mto huu, upande ambako maji yanatoka, ili kuhakikisha kwamba kusiwe tena na lugha laini laini. Kule ni kulikomalia tu. Waswahili wanasema no compromise. Ni lazima wote tukubali kwamba mradi huu lazima uendelee na lazima maji yapatikane kutoka kwenye vyanzo ambavyo tayari vimekwisha ainishwa. Tukizembea katika hilo itatuletea taabu kubwa tu. Lakini kwa upande wa pili vile vile ni huko maji yanakokwenda. Rufiji pamoja na machangamoto zake za mafuriko, lakini viko vitu tulikuwa tunaona kule kama watu wanasema angalau tumepata maji ya kutosha, tumepata maji na nini. Mimi ombi langu kwa watu wote ambao tutakuwa chini ya mto ambao ni baada ya kuzalisha umeme, tuwasikilize wataalam vizuri sana. Mimi naamini kabisa tukidhibiti mafuriko yale vizuri, tija yake itaongezeka tu kwenye kilimo. Kwa hiyo watu wasiharakishe kuishtaki serikali na mradi wake, hapana. Badala yake wasikilize vizuri ushauri ili tuweze kuona namna nzuri zaidi tunavyoweza kufanya hili jambo likawa la manufaa zaidi. Lakini kipekee niombe wizara, Najua kwa namna moja au nyingine, bila shaka NEMC wanahusika,